Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa BONGO 1 MEDIA, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kwa sasa ni mechi kadha wa kadha ambazo zinaendelea kupigwa katika viwanja tofauti tofauti mara baada ya ligi kupumzika kwa muda kufuatia kalenda ya FIFA. Sasa tunaenda kuangalia michezo ya ligi ya Vodacom Tanzania ambayo inakwenda kumalizika ili tuweze kuimalizia ligi yetu ya Vodacom Tanzania kwa msimu wa 2020 2021, tukiendea msimu mpya, msimu wa 2021 2022. Tumeona wachezaji wengi wakifanya vizuri, wachezaji wa kimataifa lakini pia na wachezaji wa ndani, nikimaanisha wale ambao wamesajiliwa katika vilabu vyote ambavyo vinashiriki ligi ya Vodacom Tanzania. Lakini kuna wachezaji ambao wameonyesha uwezo mdogo, kitu ambacho kitapelekea kuelekea msimu ujao timu nyingi zitakwenda kuimarisha vikosi vyao, na ili ziwe na vikosi imara ni lazima zisajili wachezaji ambao wana uwezo mkubwa. Klabu ya Young African kwa sasa iko nafasi ya pili na wakiwa na pointi 64 kibindoni katika michezo 30 ambayo wamecheza, huku wakibakiza michezo minne pekee ili wamalizie msimu huu. Tukiangalia kimataifa hawajashiriki. Makombe ambao wamebahatika kushiriki ni kombe la Mapinduzi ambalo walifanikiwa kulichukua, na kombe lingine ambalo wanashiriki bado ni kombe la Azam Sports Federation Cup ambapo wapo hatua ya nusu fainali. Lakini pia tukiangalia na kombe lingine ambao wanashiriki ni la ligi ya Vodacom Tanzania wakiwa nafasi ya pili, lakini kimataifa hawajapata kushiriki. Lakini kwa msimu ujao wana probability kushindana katika sehemu mbalimbali ikiwemo kimataifa, lakini pia na katika ligi za ndani. So lazima wawe na kikosi ambacho kitafanya vizuri zaidi. Lakini kuelekea kufanya hivyo ni lazima katika dirisha kubwa la usajili wa wasajili wachezaji ambao wataweza kuibeba nembo ya Yanga kuwakilisha zaidi kimataifa. Miongoni mwa wachezaji ambao wametajwa hadi hivi sasa kwamba amemalizana na klabu ya Young African, so kilichobaki ni msimu mpya kuanza na kuona anavaa uzi wa njano na kijani ni Dickson Ambundo. Dickson Ambundo ni kiungo mshambuliaji, ila muda mwingine anacheza kama mshambuliaji wa timu ya Dodoma Jiji FC. Dodoma Jiji ni timu ambayo imepanda daraja lakini imeonyesha uwezo mkubwa, so na hadi baadhi ya wachezaji wao wametakiwa na vilabu vikubwa. Lakini unaambia kwamba kiungo wao mshambuliaji au mshambuliaji wa timu hiyo Dickson Ambundo moja kwa moja amesha saini kandarasi ya miaka miwili ndani ya klabu ya Young African, so msimu ujao atakuwa amevalia uzi wa njano na kijani. Lakini tukiangalia takwimu za Dickson Ambundo katika msimu huu ambao tunaumaliza msimu wa 2020 2021 ni kwamba amefanikiwa kufunga magoli 8 katika michezo ambayo Dodoma Jiji wameshiriki, huku pia akiwa na assist 4. Jumla amechangia magoli 12 katika orodha ya magoli ambayo yamefungwa na Dodoma Jiji FC. Na tukiangalia ndani ya Yanga, mchezaji ambaye kidogo takwimu zake ziko vizuri kuliko wote, basi ninaweza kusema moja kwa moja ni Yacouba Songne. Yacouba Songne ndiye ambaye ametengeneza ujumla wa mabao 11, yani amefunga mabao 7 huku akiwa na assist 4, jumla ni 11. So bado ukiangalia takwimu za Dickson Ambundo zinakuwa kubwa kuliko wachezaji wote wa Young African. So Yanga nadhani watakuwa wamefanya usajili mzuri ili kujiimarisha zaidi kimataifa kwa msimu ujao. Usajili wa Dickson Ambundo unakuambia kwamba ni deal done. Je, kwa Yanga hapa wamepatia au wamekosea? Na kama unavyofahamu hawawezi kusajili wachezaji wa kimataifa tu, ni lazima wawasajili na wachezaji wazao. Kwa hiyo usajili wa Dickson Ambundo nadhani utakuwa ni usajili wenye tija ndani ya klabu ya Yanga Sports Club kuelekea msimu ujao. Share maoni yako kwenye comment in the comment section. See you next. Bye bye.